Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kikao chake cha tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu kuwaita wafanya biashara wote nchi nzima, ambacho kimekuwa dira ya kutoa maelekezo ya sisi ambao tunamsaidia kushuka kwenye mikoa kuhakikisha kwamba tunawasikiliza wafanya biashara kero zao, ikiwezekana kuzitatua na ikiwezekana zingine kuzifanyia kazi, kwa sababu inawezekana zinahitaji kubadilisha mifumo ya sera na kanuni mbalimbali. Tumeanzia mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa baadhi ya mikoa ambayo haifanyi vizuri sana katika mapato yake, lakini mkoa wenye rasilimali nyingi na wafanya biashara wako wengi, wana mwamko. Tumewasikiliza na kwa kiasi kikubwa imeonekana swala la uelewa wa elimu ya mazingira linahitaji msukumo zaidi kwenye mazingira hayo. Na mimi nimechukua jukumu hilo la kuagiza wenzangu wa Baraza la Hifadhi ya Mazingira kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya kutoa elimu na kukutana na wafanya biashara. Moja ya maagizo niliyoyatoa kuhakikisha sasa yale mabaraza ya biashara ya kila mkoa, kuanzia mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine, maafisa mazingira wa mkoa na wilaya wao wajumbe kwenye baraza la biashara la mkoa, lakini kama baraza la biashara la wilaya, maafisa mazingira wa wilaya awe mjumbe. Ziko tozo ambazo tumeziweka kwenye sheria yetu ambayo ya kanuni yetu ya tozo ya mwaka 2018. Nitolee mfano wa hoja iliyotolewa ya hawa ambao wanatengeneza tofali. Sasa kiwanda kidogo cha mfanyabiashara mdogo, mwekezaji mdogo.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.